Mambo vipi? Kabisa kwenye exclusive interview. Leo niko na DC wa Insta Mwijaku. Blaza vipi?
Sema umekuja Crown Media.
Clown. Mambo anasemaje?
Mambo safi sana ninavyonawiri, pesa ipo sasa hivi. Asante Alikiba.
Umependeza lakini.
Hela ya mafuta hii.
Eh?
Yaani hapa ofisini kila ukija, hii hela yangu ya mafuta nilikuwa sijachukua Jumatatu ya wiki.
Ah.
Alikiba huyo.
Huu kwani utaratibu wako? Eh.
No, ni mkataba wangu naruhusu kila wiki ni milioni 1 ya mafuta. Mkataba nilivyosaini unaniambia nitalipwa milioni 6,500,000, lakini kila wiki napewa milioni 1 kwa sababu ya mafuta.
Oh. Hongera sana.
Kulingana na mizunguko yangu. Ni brand no mtaka no ndo mtangazaji nalipwa ghali.
Hongera sana kwenye hilo.
Utaki mbio. Mungu ampe maisha marefu King Kiba, Ali Kiba, rais wa Crown Media Group.
Oh. Nikupongeze pia kiasi kwamba Alikiba amekuwa akikupa hela pesa kama hizi. Nimeona pia umekuwa ukiambatana hata kwenye show zake. Juzi kwenye Simba Day ulikuwa naye. Nataka nipate kwanza idea ile ulivyomchorea mpaka mkapo pamoja siku hiyo kwanza.
Ndo ukifanya kazi na bosi au kiongozi ambaye anakuthamini, hii ndio maana yake. Alikiba ni mtu ambaye amekuwa ananipenda sana Alikiba, ananipa sana riski, sio Simba Day hata mwaka uliopita. Asaini mkataba bila mimi kuwepo, ambia nyo, nataka kufanya kazi na mimi, tuko wawili, mimi na Mwijaku. Kwa kama mtasaini mkataba mimi saini na Mwijaku. Nilikuwa natakiwa ni aliendaga Denmark juzi juzi hapa, akafanya kazi Denmark, mimi nilikuwa China, lakini ule mkataba nilisaini na hela nilirudisha. Kwa hiyo Alikiba ni mtu ambaye anapenda kukupa riski, yani akupi hela, anakupa riski. Unajua riski maana yake ni connection. Unakohosa sasa hivi Simba ni utamaduni wao, wakimtaka Ali wanajua lazima na mimi ni saini. Wakimtaka Ali lazima mimi ni saini. Kwa hiyo utampata nani kama hivyo?
Yeah.
Sio matajiri wengine waige. Wengine muige, mmefungua media mnawapa watu hela, wapeni connection. Wewe unakwenda kuperform peke yako, una wafanyakazi wako, una chawa wako wanajua kuimba, wabebe.
Sasa.
Una chawa unakaa unamweka, unamwacha tu. Nenda naye, onyesha kama wewe ni mkubwa.
Yeah.
Usiogope ita atakufunika.
Sasa. Na kingine pia nikupongeze pia show ya Simba Day imesifiwa sana. Arrangement ya tiba yenyewe ilivyokuwa, show ilivyofanyika pia. Nataka nipate mtazamo wako kuhusu Simba Day kwa ujumla sasa. Tamasha liliendaje sasa?
Tamasha lilikuwa zuri kama ulivyoliona. Alikiba kafunika, kaimba, entrance kali, driver alimpata mkali, nimeingia na Spider style, nimeingia na gari moja kali mayai, ile gari imeagizwa kutoka South Africa kwa sababu ya show tu, na nafikiri kesho inarudi. Tuliagiza kutoka South Africa, imekuja kwa sababu ya show.
Oh, ile gari eh?
Kesho imetoka South Africa, imekuja kwa sababu ya show tu ya Simba Day.
Oh. Oh, kumbe.
Then kesho inarudi. Ilitakiwa irudi Ijumaa kwa sababu kwa kitu kwa turekodi, lakini mwenyewe ametaka hapana, iondoke Jumatano.
Sasa.
Kwa hiyo tunadelay, lakini kesho itaanza safari, itarudishwa South Africa.
Oh.
Yes, kwa hiyo arrangement ilikuwa nzuri. Angel Nyigu ameua. Angel Nyigu mwenyewe anafurahi kufanya kazi na Alikiba. Amefanya kazi na watu wengi, lakini anakuambia kila nikifanya kazi na Alikiba naona utofauti, naona uzuri fulani. Kwa hiyo Alikiba na maua yake kwa Angel, amezidi kumtanua Angel kujulikana kimataifa zaidi. Kwa hiyo show ilikuwa nzuri kwa ufupi.
Sasa.
Tulipotaka aimbe Alikiba aliimba, ulisikia Utu imeimbwa live. Hakuna msanii aliyoimba live katika show zote za mipira zilizotokea juu weekend hii. Alikiba aliimba Utu live na kila mtu alisikia.
Sasa. Na kuna moja kuna tukio ambalo lilifanya pia ulishambulia mpaka mitandao, ulimpiga si ni shabiki si mtu gani? Ilikuwaje ile moja?
Yule ni mtu hovyo. We rais amepanda juu, King Kiba anaimba, wewe unakaa unatoa machozi. Inaimbwa Utu live, umekaa unainama chini unalia. Oh, wimbo Simanzi umemkumbusha bali. Nikamwambia haiwezekani, nikamtia mbata. Furahia, sauti inaimbwa live kama ya kwenye kompyuta.
Eh. Sasa.
Kwa hiyo nikamtia mbata pale achangamke. Amekuja hapa, ni ofisi imemlipa hela yake, ameshaondoka.
Ilibidi apate fidia
Of course alikuja, waliomba fidia, alikuja hapa akasema bwana, mimi nimepigwa na nimeenda kuangalia kufanya ultrasound sijui nini, kaona kichwa kimetingishika kidogo, kwa hiyo ikahitajika hela, ofisi muhasibu akamlipa, ameenda sasa yuko anafanya matibabu Muhimbili.
maisha yake.
Nikamwomba radhi, lakini kupitia kurasa yangu nilimuomba radhi. Next time nikamwambia usikae karibu na mimi, au ukikaa karibu na mimi hakikisha una vibe. Hilo ndio nilimsisitiza.
Sasa kabisa. Nilikuona pia kwenye ukurasa wako wa Instagram pia uliandika namna gani ambapo matamasha yalienda. Upande wa Yanga Day kwa maana wiki ya Mwananchi ulisema lilidoda na ukaponda baadhi ya show ya Harmonize pia.
Lidoda. Na sio kwa nia mbaya. Mimi Harmonize ni mtu wangu, ni my friends, my good friends, lakini hakuitendea haki Yanga. Of course tamasha la Yanga lenyewe lilipwaya. Yaani tamasha la Yanga lenyewe lilipwaya. Watu walipwaya. Harmonize alipasa awaamshe watu. Kwa sababu watu wameenda pale, mashabiki wa Yanga wameenda kama vile wagonjwa pale. Kwa hiyo walipaswa kuamshwa kupata amka amka ili waweze kufanya kitu kizuri, waweze kwenda mjini. Kwa hiyo mwenyewe kashindwa kuwatendea haki mashabiki wa Yanga.
Unadhani Harmonize alifeli wapi hasa kiutaalamu?
No, Harmonize alifeli kwenye sehemu mbili. Alifeli sehemu ya kwanza kwenye hakutake serious ile show. Yaani alijua anakwenda kwa mashabiki ambao niko nao kila siku. Lakini alipaswa take serious kwa sababu mashabiki wa Yanga walikuwa na changamoto.
Yanga hawawezagi kufurahia kucheka. Kwa hiyo pale alipaswa aende kuwachekesha, kuwafurahisha. Mshapata. Kwa hiyo hakutake serious ile show. Kwa hiyo kuto kutake serious ile show ndio akamkuta yale aliyomkuta. Akashindwa kuimba. Alafu pia namna alivyovaa ile show, hutakiwi kuvaa viatu vizito. Ile show hutakiwi kukimbia uwanjani, huna pumzi, pumzi itakata. Angalia wasanii wote walijitahidi kuimba kwenye tamasha la Yanga Day. Wachache walijitahidi. Mtu kama Mario alijitahidi kidogo, kaimbaimba kidogo, msanii hakukimbia uwanjani. Ukikimbia uwanjani, mimi nishafanya show pale mara mbili. Nimefanya show pale ya Simba Day mwaka jana, nimefanya show ya Simba Day mwaka huu. Ukikimbia ule uwanja pumzi inakata. Na sisi tunajua wazinifu, pumzi hatuna. Kwa pumzi inakata. Umeshapata? Kwa alivyokuwa anakimbia kimbia ndo alijipa matatizo, pumzi ikakata, akashindwa kuimba. Na sio kwa nia mbaya, mimi nampenda Harmonize. Harmonize angeamua kuimba pale angeua. Yaani angeua, angewacha, kwa sababu tamasha la Yanga lilidoda. Wamejitahidi kupiga kelele, we wamepayuka limedoda. Kwa hiyo tegemeo lao lilikuwa kwa Harmonize. Najua Harmonize ni shabiki wa Simba, ndio maana hakutaka kuichangamsha ile show. Mimi nimemuelewa. Yaani akili aliyotumia pale nimemuelewa. Yule ni shabiki wa Simba. Kwa nini napeleke mjini hao? Kwa hiyo akaamua kupeleka vile. Lakini all in all, sio kama zema ujipange, usiingie kinyonge.
Sawa, nimeona amewajibu wale ambao wanasema okay, sema kuwa alipewa muda mchache sana kwa dakika saa 8 za usiku sana.
Of course, basi hilo walaumiwa Yanga. Kama walimpa muda mdogo wa kufanya rehearsal, walimpa muda mdogo wa kujiandaa, walaumiwa Yanga, wasimtoe, wasimlaumu Harmonize. Nimefuta kauli yangu. Kumbe kama wamekunyima muda mdogo, hutaki kulaumiwa. Hapo nimekuelewa na umetujibu sahihi sisi mashabiki zako wa muziki wako. Nimekusamehe. Sababu niliuzika nasema Harmonize perform vile. Ningeshangaa ana perform vipi vile? Yaani ningeshangaa mimi. Harmonize perform vile. Kumbe amemnyima muda. Muda wa rehearsal hajafanya. Muda wa kwenda pia wamempandisha very late, watu washachoka. Unampandisha vipi Harmonize wakati alibika toka kuwaimbisha watu? Lazima watu watachoka.
Lakini pia nadhani watu wengi walitegemea ataingia kwa njia tofauti. Mfano Rayvanny ameingia akiwa na yes, ilikuwa vizuri sana.
Kwa guta Na mimi nilimwambia hapa tungeingia na baisikeli sisi. Yaani sisi basi sio guta, baisikeli za miguu miwili zile tungeingia nazo kama 50. Nilimpa bonge moja la idea hilo. Nafikiri akakosa. Ningeambia ungeenda Mbezi Beach ungepata watu wa baisikeli kibao, tungeua vibaya mno.
Okay. Lakini pia Baba Levo tupigie story akasema kuwa kwa sababu ya Diamond kutofanya ile show kuna pesa ikashindikana.
Hapana, hapana. Hela alolipa Mwambino alilipwa hela ya kuvaa jezi na hela ya kuperform na hela nyingine amerudisha kwa sababu alikuwa na show Paris huko Ufaransa, flight yake imekosekana kurudi huku, aliambiwa rudisha hela, utachukua nusu ya kutangaza jezi, nusu ambayo tulikupa kwa sababu ya show irudishe, na akairudisha. Hakuna cha kusema eti hela alitaka nyingi. We Ghalib GSM hela gani anashindwa kutoa yule? GSM anashindwa kutoa hela yote. GSM omba hata bilioni 5 anakupa uperform. Aliomba hela milioni 70, milioni, aliomba milioni 100 wakamshusha mpaka milioni 80. Akasema jamani, basi nipeni milioni 120 nivae na jezi na niperform. Wakasema tutakupa milioni 100 utavaa jezi na utaperform. Kapewa milioni 100 avae jezi na perform. Kwa sababu hajakuja kuperform karudisha 50, 50 katangaza jezi. Full stop. Aache uongo, vitu vingine aache. Huyo mtoto anaongea vitu havijui. Hivyo GSM anashindwa kulipa milioni 300. Wewe GSM unamjua wewe, anashindwa kulipa milioni 300. Engineer tu mwenyewe milioni 300 anaweza akamlipa. Acha GSM, mtoto wa GSM anatoa milioni 300 anampa Mwambino imba hapo. Mbona ameenda kuimba kwenye ua GSM? Hujaona kule kava anaonyesha viatu vyake na katika katika. Pale kila mtu kalipwa milioni 100. Kwenda tu pale kwenye ule ua kucheza hivi GSM anakulipa milioni 100. Atashindwa kulipa milioni 300. Wewe hujaona anavyojigeuza geuza. Wewe unamgeuza tajiri, angalia viatu, angalia viatu. Pale kwenda tu pale unalipwa milioni 100. Sasa GSM ashindwa kulipa milioni 300. Wewe unamjua GSM vizuri? Katuletea maji GSM Water. Unajua gharama ya kutengeneza maji shilingi ngapi? Katuletea GSM Energy. Unajua booster zile shilingi ngapi? Sasa ashindwa kumlipa huyo milioni 300 ambaye angeiomba. Kapewa hela, kashindwa na kahofia baada ya kumwambia bwana hii ana perform wewe utakuwepo Mwambino lakini atakuwepo na Konde. Kaogopa.
Watu wanasema kuwa Harmonize ilikuwa ni second option mara baada ya Diamond.
Sio second option. Option ya kwanza ya Simba, ya Yanga Day ya usiku wa Mwananchi ilikuwa ni Harmonize. Toka kipindi kile wanazungusha, wanafanya race la kuzungusha kombe, alivyoenda Jangwani kuperform, engineer akaambia wewe nimekupitisha Yanga Day. Alikuwa ameshapitishwa ile yake Harmonize ile alishakula kitambo sana. Pale alikuwa analipa deni tu. Adanganya, ache kudanganya Mwambino. Zama zake zimeisha. Milioni 300 utampa kwa kuimba muziki gani?
Hiyo kasema baba, nani Baba Levo juzi.
Sawa, sababu Baba Levo si chawa. Mwezi wewe unatajia chawa. Huyo si chawa, aseme ili yale. Asifie vitu vya kipumbavu tena nimuonye. Futa kauli yako. GSM hawezi kushindwa kulipa milioni 300.
Futa kauli yako, la sivyo tutakupunguza upande wa GSM sisi. Hatutofanya kazi na wewe yoyote. Futa kauli yako hiyo. GSM ashindwe kulipa milioni 300, umemfedhesha tajiri yangu. Jitathmini, hutufai wewe, hutufai.
Anasema Diamond ilibidi alishuke na helikopta mbili pale.
Helikopta hawaruhusu uwanja wa Mkapa. Kwanza hiyo moja bidi ujue. Yaani mtu anaongea vitu sheria hajui. Helikopta hawaruhusu uwanja wa Mkapa kwa sababu kuna uharibifu wa pitch.
Oh.
Angekujaje? Vitu vingine mtu analopoka hajui, anajua sheria TFF pale ana sheria gani? Ndio mmejua katika mzungumzaji msomi na mropokaji.
Lakini Diamond alishuka nayo mwaka fulani.
Sasa hivi sheria imekuja, ndio maana baada ya kushuka uliona meneja wa uwanja alifanya nini? Alitumbuliwa au kumbuki?
Lakini kwenye kupongeza, najua Mwijaku unapongeza. Jana pia ngoma yake ya Komasa imeingia kwenye chart za Billboard pia. Kwenye hilo unaizungumzaje?
Nenda wewe ukitaka sasa hivi nakupa namba ya mtu, unafanya malipo, nyimbo yako inaingia kwenye Billboard Top 100 song inaingia.
Eh?
Ni mpango wa kulipa hela tu. Lipa hela, ukilipa hela yako wanaingiza, una screen capture, una post, unasema nyimbo yangu. Ni vitu vinawezekana. Wewe una hela, lete mimi nikuingizie nyimbo yako inaingia kwenye Billboard. Unalipa hela. Ukiingia kwenye kurasa yangu nimepost pale how you can pay ili nyimbo yako iingie Billboard. Unalipa tu.
Yaani ni malipo ya.
Ni malipo unalipa. Acheni kuogopa vitu vingine vya kijinga jinga. Mtu unalipa na nyimbo yako inaingia. Wewe lete nyimbo yako yote mimi nikulipie ingie.
Watu wanahoji kwa nini wasanii wengine wanashindwa, ni Diamond tu.
Sasa wengine si wana akili, hawezi kupoteza hela. Wengine wana akili, hela zao wanaenda kuweka kwenye vitu vya msingi. Yaani nikaa nipoteze langu ikae siku mbili wiki moja, alafu ni basi. Wengine wanafanya mambo ya msingi. Mtu kama Billnass akiamua kwenda kulipa sana, lipa miaka mitatu, anakuwa na trend yeye tu pale Billboard.
Oh.
Na kuna hela unaweza ukalipa ukawa namba moja tu wewe.
Lakini kwa namna unavyoiona Komasa venyewe, hasa Jason Derulo pia amemweka kwenye remix pale,
Sasa kuna tofauti, kuna kitu gani kipya pale? Mtu kaimba kapiga kelele. Vitu vingine na nyinyi waandishi wa habari mnakuza vitu vya kipumbavu. Sasa kafanya kitu gani pale kigeni? Wewe kinachokushangaza kitu gani?
msanii wa nje
Ah, msanii mtu wa mipasho ni msanii ule.
ana numbers kubwa YouTube
Numbers kubwa, numbers kubwa hata wewe unazo. Numbers kubwa zisikudanganye, kuna marobot ya kuongeza namba. Ile ni ukitaja wasanii watano, huyo Derulo utamtaja?
sasa hivi.
Hayupo. Mnamjua nyinyi watu wa Mburahati labda.
Sasa kuna hili pia sijaona ukitoa maoni yako, ama inawezekana labda ulitoa watu hawakuiona. Harmonize na Poshy Queen sasa hivi inasemekana wako pamoja.
Mnacheza shere wewe. Poshy Queen hawezi kumwacha Harmonize, maisha yako pale. Utaondoka utaenda wapi? Poshy Queen hawezi kumwacha Harmonize, pale ndo maisha yalipo. Anaondoka anakwenda wapi? Harmonize ana hela, kaja na mkampuni wa kubeti ule, anaingiza mihela, Poshi anahesabu. Mwacha enjoy na tako lile.
Watu wametiana block nasema.
Haija mnacheza shere nyinyi hapo, si mnachekechwa mpate content, mngeishi vipi? Wewe utaona kesho, utaona hao wamerudiana. Wewe Poshi anaweza kumwacha Harmonize. Harmonize tajiri.
Inasemekana kwenye
Kwani mwanzo si mlisemaga wameachana, kampiga Poshi kidimbwi, sijui nini, mkafungua midomo juu, mnaona wanacheza aya aya.
Tumeona DJ7 amerudi baada ya Poshy kuachana na
Njaa mbaya, njaa mbaya.
sio kwamba kwa kuwa Poshy kaondoka.
Yule karudi, Poshi hajagombana na Harmonize.
watu wana connect vidoti.
Poshi karudi, DJ7 karudi, Poshi yupo anamfanya makeup uwanjani Harmonize. Hao mjaona hiyo clip? Ni waandishi wapi? DJ7 mimi nilijua tu, huu njaa ikimpiga atarudi. Mdomo maneno yote aliyosema kaeka mfukoni sasa hivi. Kaka hapo anakula. Huwezi kushindana mwenye hela. Che, mwenye hela mheshimu. Kama serikali inaheshimu mtu mwenye hela. Wewe ni nani? Mimi nilijua tu huyu njaa ikimpiga atarudi. Sio hapo karudi saizi. Kavaa mitumba, unaona alivyokonda. Kaka stejini unamwangalia, huyu ndio DJ7 kweli? Kakonda kapauka.
Anaambiwa apige wimbo huu, anapiga mwingine.
Kachanganyikiwa. Njaa mchezo, ajala na siku 7 pale. Mimi nikwambia DJ7, acha mdomo. Wenzao tuna midomo tuna hela. Sisi tunafanya midomo tuna hela. Ukibanwa huku unakula zako hela zako huku una enjoy. Wewe umebanwa kidogo una show, una nini? Amekaa Mbezi kama kamia Tabata, Tabata kama kamia Mburahati. Harmonize kaambia rudi Mbezi Beach. Hapana mchezo, njaa sio mchezo. Njaa, na nyinyi hata nyinyi waandishi na mbili. Waheshimuni wanawepeni, wanawafanyeni mwende chooni, waheshimuni. Mwenye hela mheshimu, mwenye hela mheshimu. Yule pale DJ7 maneno yote umenichukulia mwanamke wangu, nampenda, karudi pale. Sasa hivi anatuba kikombe na Poshi. Kaita kikombe pale analeta. Mtengee chai bosi wako anamtengea chai. Kwa mdomo ulimponza kichwa. Ona kabisa hivi kabaki kimwili tu hivi. Hata ampa anasema 7 drop that shit. Hafanani. Yaani hafanani na 7 drop that shit. Hafanani kabisa. Kipo hivi. Tulia, usiwasumbue watu wenye hela wewe. Hela usichezee. Harmonize ana hela. Sasa hivi alikuwa amepanga Mburahati, ametoka Mburahati amerudi zake huku sasa hivi. Anakula maisha kuku na mlija. Asanteni waandishi.
Hii ya mwisho, kesho kuna mechi ya dabi kesho.
Yes. Namweka rehani mke wangu. Naambie namweka rehani mke wangu.
Mimi hapa. Yanga Simba ikifungwa kesho, waje wamchukue mke wangu na wapa mali yao.
Ilikuwa maneno haya watu
Mwijaku, yuko tena maneno haya?
Sio kwa penalty.
wanahifadhi.
Isiyo kwa penalty. Ndani ya dakika 90. Isiyo kwa penalty. Ndani ya dakika 90. Namweka rehani mke wangu.
Simba iki.
Simba ikifungwa.
Mwijaku kamera.
Simba jamani, Simba ikifungwa. Si mimi hapa naongea. Simba ikifungwa dakika 90. Isiyo kwa penalty. Ikiwa kwa penalty hapana. Dakika 90. Yanga akimfunga Simba, namweka rehani mke wangu. Na kwenda kuchukua ALIKAMWE amuoe aishi naye wa enjoy kama akiweza.
Unamkabidhi ALIKAMWE.
Namkabidhi. Hamna atakayeweza. We sio Simba hii. Simba tuna alivyojua kufinya. Mnamjua Debora? Nyie. Si ya mfano. Hii sio Simba ya mzaa. Hii sio Simba ile ajili Gen Z, watoto wa 2000, sio si wazee kama anavyohangaika katika vile.
Yaani wakiweka
Zao. Ukifinya amefinya. Kwa hiyo mimi niwaambie Yanga kesho wanakwenda kuumia, labda aombe matuta. Kwani matuta atashinda.
sasa tunaambiwa Chama kawaka huko.
Chama kwa nini?
Moto.
Wa moto wapi? Juzi tumeona kwenye game hawezi hata kukimbia, kagusa mpira mara 24.
Anasubiri Simba kwa hamu.
Wanasema
Dakika kacheza dakika 80, sijui dakika ngapi sijui kacheza. Kacheza kagusa mpira mara 24. Mchezaji ukigusa mpira mara 24 una changamoto. Unatakiwa mchezaji uguse mpira mara 60 au 70. Kiwango kikubwa cha juu cha mchezaji mkubwa. Ameshindwa kwenda na kasi ya Yanga. Gamondi ana staili yake mpira wa kasi. Kashindwa kwenda nao kasi.
Okay, sawa. Hapo hapo tubaki kwenye mpira, lakini natoka kidogo. Aziz Ki nadhani unamfahamu vizuri.
Ndio.
Jana tumeona picha zimepostiwa za yule msichana ambaye anasemekana anatoka naye kwa mtoto wa kiume. Unalizungumziaje?
Sasa mwanamke mwenyewe atuambie mtoto wa Aziz Ki, kwa sababu siri ya mtoto anayejua ni mwanamke.
Nafasi ya Hamisa Mobetto.
Unaweza kaa alikuwa anapiga naye picha tu. Tujue je, mtoto kweli wa kwake? Maana hiyo ni jambo lingine, mtoto wake.
ameonekana Pacome pale kwenda kumpongeza.
Haijalishi mtoto wake.
Anaweza kawa Pacome.
Yaani hao wanawake usiwachezee. Mwanamke anaweza kuchezea kumbe mwingine ndo anakula. Kwa ndugu zangu waandishi, Mungu awabariki sana. Wacheni nikafanye kazi zangu.
Hamisa alikwambia ndugu ufe baada ya kumkataa.
Mmeshachelewa.
Siku ile alikwambia ndugu ufe kweli.
Hakuna undugu unaokufa. Yaani kwa sababu ya mapenzi yetu undugu ufe. Ajua amejifurahisha.
Kweli.
Amejifurahisha. Yaani undugu wangu ufe kwa Hamisa. Ni wewe. Mnajua Hamisa nimetoka naye wapi? Tumbo moja, baba mbalimbali. Haondoki mtu. Ka comment kapata watu, lakini mimi ndo kaka yake wa damu, hakuna kaka kama mimi. Atake astake. Mimi na maamuzi, shemeji nimpokee nisimpokee. Nikimkataa shemeji mimi nitaendelea kwa kaka yake.
Unasema unamsema sana, unamsema sana.
Hata niseme mimi ni kaka yake ndo naijua kesho yake. Atake astake, hapa haachwi mtu. Mimi ni ndugu familia. Mama moja baba mbalimbali. Aziz Ki hawezi kuwa mfungaji bora.